Fahamika kama Heart of the Lion, in short wananiita Heart. Mimi nataka niunge mkono Kindiki, maana unajua kumekuwa na hii uchochezi na hii misimu ya ukabila ambayo tumeangalia. Rigathi Gachagua amekuja na kitu inaitwa Gema, na Gema imekuwa ni njia moja ya kutugawanya na msingi wa kiukabila. Maana ukiangalia Nairobi, sisi ni metropolitan, tunapendana. Mkikuyu Mjaluo anakaa kitu kimoja, Mjaluo Mluya anakaa kitu kimoja, lakini tunakuja tunapata huyu ambaye alikuwa naibu rais ambaye aliimpeachiwa, ambaye yeye anaongea kwa hasira, si ati ni siasa yenye anaweza hata tendea mtu kitu kibaya. Yeye amekuja anataka kuleta kitu inaitwa Gema, kuanza kugawanya watu kwa msingi wa kiukabila. Mimi ninakuunga sana Mheshimiwa Naibu Rais Kindiki, maana hata hii kitu nilikuja nikasema hapa Jacaranda, nikasema hii mambo inaitwa ukabila hii itatugawanya, itafanya watu tuanze kupigana, na mtu mwenye ni mchochezi anafaa achukuliwe hatua ya haraka sana, na si mwingine ambaye ni huyu Gachagua na Martha Karua. Wanafaa wachukuliwe hatua na hiyo grupu yote ambaye sasa hao wanataka Wakenya wamwagane damu. Sisi Nairobi tunaishi na amani na tunaishi na kuelewana, tunachukua ndugu kama ndugu, dada kama dada, na hatutaki mambo ya mtu kuja kutugawanya hapa. Kwa hivyo mimi naunga mkono mheshimiwa, nasema hivi, mimi Mheshimiwa Kindiki nakuunga mkono sana, ufanye kazi, maana saa hii tunataka tuone mtu anaitwa Gachagua asiwahi sikika tena. Hii wakati amejitawala sana, akajitawala mno, akajitawala mpaka anakuja anatishia mpaka Mheshimiwa Rais Ruto ati asikanyage Meru, ati akitoa huyu CJ. Hakuna mahali yani unaweza tishia rais, hiyo ni mchezo. Na mimi nikiangalia 1969 ile ilitendeka Nyanza, wakati Nyanza walijaribu kutishia Kenyatta, chenye kilitendeka huko inajulikana. Hata chenye kilikuja kikatendeka wakati Joho alijaribu kutishia Uhuru Kenyatta. Sasa Gachagua, wewe ni nani unajaribu kutaka kutishia Mheshimiwa Rais? Kama hata gavana wa Meru ambaye ni Kawira Mwangaza alisema rais akona ruhusa ya kutembea kila mahali, hata Meru anakaribishwa. Wewe Gachagua, tunashangaa ati unakuja kusimama mbele ya Wakenya kwanza kwa media, kwanza unatumia kanisa, unatumia kanisa kwanza kueneza uchochezi, kueneza uchochezi. Hata mimi nashangaa na hao mapasta wanakupatia nafasi, wanakupatia platform, unaenda kuhubiri uchochezi, unaenda kuhubiri Wakenya wamwagane damu, unaenda kuhubiri ukabila, Wakenya wapigane. Hiyo kitu tumekataa na tumekataa kabisa, na ndio kwa maana mimi nasema Gachagua sio mtu anastahili kutembea, anastahili apelekwe Kamiti, anastahili apelekwe Mathare, apimwe akili, ijue kama akili yake iko sawa, maana sisi hatutaki hiyo. Nikirudi ingine nataka niseme hivi, nimeangalia hii mshikano kati ya Raila na Ruto siku ya jana, na nimeangalia hizi maneno 10 zimetajwa. Nimeona abduction pia Raila ameongelea hapo ndani. Nimeona vijana pia wameongelea hapo ndani. Nimeona mambo mingi imeongelewa hapo ndani. Kwa hivyo mimi ile kitu mimi nasema hivi, as long as saa hii sasa Raila ameshashikana na Ruto, ni Kenya iendelee mbele. Ni Kenya iendelee mbele. Hiyo ndo kitu tunataka. Sisi hatutaki vita, hatutaki mwagikaji wa damu, hatutaki mchochezi. Tunataka mambo iendelee mbele. Maana mimi nilijua watu walikuwa wanafikiri ile hesabu ya watu wa mlima ilikuwa Raila akitoka AU akuja mfuruge Ruto. Nikaambia watu Raila akitoka AU anakuja kumsupport Ruto. Wengi walitaka kunikula na meno, lakini leo hii wananipigia simu wanasema kweli wewe ni nabii ulitabiri na imetendeka. Kwa hivyo ile kitu yenye iko mimi nilikuwa nimeshajua, kwa sababu ukiangalia Raila yeye ni baba wa kisiasa wa Ruto, na hakuna vile baba utaanza kupiga mtoto wako na ulikuwa unataka atoe ile uongozi mahali kuna mnyama. Sasa kama Ruto ndio huyo alikuja akachukua hii uongozi akaitoa kwa watu wa mlima, na Ruto mwenyewe nakumbuka wakati mmoja akiwa ameenda Kisumu aliambia wana Kisumu, si mimi nilikuwa ODM, Raila si pia ni ODM. Kama baba hakuweza kutoa hii uongozi kwa watu wa mlima, na mimi nimetoa, si bado ODM ina ushindi? Kwa hivyo hiyo ni kitu nikakuja nikaona hii ni ODM, ni ODM bado ndio iko inatawala. Kwa hivyo mimi ile kitu mimi nasema mimi sina shida moja, sina shida yoyote. Mimi naona hawa wawili wameshikana, mimi naona Kenya itaendelea vizuri. Mimi ninaona hii mambo mingi itaisha.
Maana ukiangalia sisi makabila mengine tumekuwa tukirudishwa nyuma, tumekuwa wafungwa kwa kabila moja. Unaona hao ndo wanaendelea, hao ndo mainvestor, hao ndo wameinvest kwa maploti, kwa majengo, kwa nini, kwa makampuni. Lakini unakuja unapata hizi kabila zingine zinadidimia tu. Sisi tunakuwa wafungwa, tunakuwa wafungwa kwa kabila moja katika taifa la Kenya, na tuko makabila 47. Tuko makabila mengi yenye tunatakikana pia sisi, hata sisi tuone utamu, tuone utamu. Na ndo sasa wakati imefika wa utamu. Mimi nakumbuka Mheshimiwa Raila Amolo Odinga akiwa kwa ile Pentagon wakiwa na Ruto, hao nia yenye walikuwa nayo ilikuwa ni kulete uongozi kwa kila kabila, na ndio hii sasa imefika. Ilikuwa ni kila kabila waweze kukua na uongozi. Hiyo ndio ilikuwa hivyo. Kwa hivyo mimi ninaunga mkono kushikana kwa Raila na Ruto, maana nimeshajua ile kitu walikuanga wanatamani tayari imefika. Maana ukiangalia mtu kama Raila ni miaka mingi, karibu ameenda mara 5, na Raila ungesikiza hata vile alikuwa anasema, anataka kila kabila iweze kuwa na sehemu, kila kabila ikuwe inaweza toa rais, kila kabila, si ati kabila mbili. Maana tumeongozwa na makabila mawili, tumeongozwa na Wakalenjin na tumeongozwa na watu wa mlima. Na sasa saa hii tunataka saa hii uongozi iweze kufikia makabila mengine. Na ndio kwa maana Rigathi Gachagua wakati amekuja kuona kabisa kabisa hizi makabila zingine zinaenda kufunguka macho, ameingia ameshakuwa mchochezi, kuanza kuchochea, tuanze kuona ati Mheshimiwa Ruto ni mbaya, kumbe yeye ni yule fisi ambaye amejificha katikati ya mifugo, anataka sisi atukule. Na ndio kwa maana tunasema hivi, hii ni wakati kila kabila, iwe Mmasai, iwe Mkamba, iwe kabila gani, iwe Mkisii, iwe Mjaluo, iwe Mluya, lazima kila kabila inaenda kutambulika kama Mkenya, inaenda kukua pia na makampuni, inaenda maana kila kabila watu wamesoma, watu wamesoma. Hizi makabila mnaziona hizi, eh? Ukiangalia hata kama Wamasai, ukiangalia Wakisii, hizi ndo makabila tunataka sasa, maana hizi zote ni zote zinaunganisha Kenya. Hatutabaki tunatawaliwa na kabila mbili peke yake, tanzia uhuru mpaka hata mahali tumefika leo hii. Kwa hivyo mimi naunga mkono wawili hawa kushikana, na naunga mkono ajenda yao, na naunga mkono kila kabila iweze kupata sehemu yake. Hiyo ndo furaha yangu. Na furaha yangu ingine naunga mkono, maana sasa amani imerudi kiwango cha juu sana. Maana ukiangalia ilikuwa sahihi, hata Kenya ilikuwa ni kama imesimama. Maana watu walikuwa wamengojea tu, walikuwa hesabu ilikuwa imeshapigwa. Watu wa mlima wakaingia kwa maombi, Raila aanguke AU ili aweze kuja kufuruga Ruto. Hiyo maombi yao Mungu hajajibu. Mungu hajajibu hiyo maombi. Raila vile ametoka AU, yani amewa surprise, hata mpaka sasa hivi wanalia, hawaamini. Maana hesabu yao ilikuwa Raila akuja afuruge Ruto, lakini Raila amekuja kumuunga Ruto mkono na ili waweze kusaidiana kama mandugu na waendeshe nchi ya Kenya. Kitu yenye Raila amenifurahisha, ameweka vijana sana hapo ndani. Raila ni mtu anapenda vijana, ametaja vijana kwa hiyo mambo 10 yenye anataka Ruto atekelezee wa Kenya. Vijana wamewekwa ndani kwanza, vijana wamewekwa ndani. Tumeona hata hii mambo ya utekaji nyara pia imeongelewa. Tumeona mambo mingi pale ndani. Ukiangalia, nimesoma hiyo kitu hata nikafurahia, nikasema hii kumbe hapa kuna vile Mkenya anaenda kubenefit. Kwa hivyo hakuna mtoto atazaliwa saa hiyo na aanze kutembea. Lazima mtoto itafika aanze kujishikilia, aanze kutambaa, ndiposa aanze kutembea. Kwa hivyo hata Ruto hizi miaka 3 amekuwa akipitia changamoto. Limuru 3 ikakuja, tumekuja tumeona Gen Z, tumekuja tumeona Ogolla amekuja ameuawa jenerali. Yaani hizo ni changamoto zenye huyu rais amepitia. Tunaona mpaka wengine wanaanza kusema hawataki kazi. Tumeona yani Ruto amepitia changamoto. Kwa maanisha sasa hivi ameshikana na Raila, tunaona sasa hizo changamoto zitaisha, ataendesha nchi. Hata wakati wa Uhuru Kenyatta alikuwa anapitia changamoto, Lakini wakati Raila alishikana na Uhuru Kenyatta, alimaliza miaka yake 10 vizuri. Na ndio hivyo tunajua pia Ruto anaenda kumaliza miaka yake 10 vizuri. Maana sasa hiyo ndo kitu iko. Hakuna rais, mimi nasema hata hao wenye wanabweka bweka kina Kalonzo. Ati Kalonzo nimesikia ati anataka kuitisha maandamano Uhuru Park. Kama tu hata watu wake peke yake ndo haezi enda. Sasa ataitisha maandamano gani? Kalonzo yako na nini? Kalonzo yeye wakati Raila anaapishwa hapa, anaapishwa Uhuru Park, Kalonzo amejifungia ndani ya nyumba anasema ati wamesaraundiwa na majeshi. Si hatulisahau Kalonzo. Kalonzo tunajua tabia yako. Wewe ni yule mtu wa shortcut 207, unawacha kina Raila kwa njia, unaenda upatie deputy president. Ni nini unafikiri utadanganya Mkenya Kalonzo? Hakuna kitu utatudanganya, tunakumbuka vitu zote. Kalonzo, hakuna kitu unaweza saidia Mkenya. Wewe hakuna, mimi nakwambia. Ukiangalia Martha Karua, wakati Raila amekuwa prime minister, Martha Karua Yesu ndo alikuwa amenyang'anya Raila Amolo Odinga ushindi, akafikiri Kibaki atampatia deputy prime minister, ikapatiwa Uhuru Kenyatta. Chuki ikaanza na Martha Karua na Uhuru Kenyatta. Si ati hatujui, tunajua vizuri sana. Hata hii ya Gachagua tunajua si siasa, hii ni personal. Hii ni personal ya Gachagua na Ruto, hii ni personal. So kwa hivyo sisi si hata hatujui. Ukiangalia mtu kama Eugene Wamalwa ako hapo kwa sababu ya jina ya ndugu yake. Hakuna kitu amesaidia. Alikuwa CS, amesaidia Mluya mgani? Ndio sasa anazunguka hapa akisema ati hao wako na nchi, ati sijui hao ndo anaenda kuchukua. Wewe kama umeshindwa kusaidia watu wa kwenyu na umekuwa CS, sasa hata mkiunda serikali utasaidia nani? Hakuna mtu utasaidia. Kwa hivyo mimi hao watu wote wanaongea ni hewa tu, ni porojo. Ni porojo ndo wako nayo. Kwa hivyo mimi ile kitu mimi nasema, Wakenya sasa hii tunataka tuende mbele, na Wakenya sasa hii sisi hatutaki vita, hatutaki mgawanyiko wa ukabila, hatutaki sijui umwagikaji wa damu. Tunasema hata gunia ikiwa na gunia yenye iko na viazi, ikuwe na viazi moja imeoza. Hiyo viazi moja ukiacha hapo itaozesha zingine, toa hiyo viazi zingine. Na ndio kwa maana sisi tunataka sasa tuwe na amani na tuwe na maelewano. Asante.